Inatumika kwa wateja kama TANESCO kuzalisha umeme, lakini tuna viwanda vikubwa mbalimbali vinafika 50 sasa hivi. Lakini kama mnavyojua gesi hii pia inatumika majumbani, inatumika kuendesha magari. Sasa hivi tuna magari nafikiri yanakaribia 400 kama hayajazidi, na wateja majumbani ni zaidi ya 1000, na ni mikoa minne ambayo sasa hivi inaanza kufaidika kwenye gesi hizi za majumbani, na ni jambo kubwa kwa sababu linatusaidia sana kwenye ile vita ya kupambana na uharibifu wa mazingira. Kama mnavyojua, watu wakikosa mbadala wa nishati ambayo ni nzuri, watakimbilia ile ambayo wamezoea ambayo ni kuni pamoja na mkaa. Lakini wataalamu wameshatuambia na wamefanya mahesabu, ukitumia gesi unaokoa fedha nyingi, nafikiri inaenda mpaka asilimia 40. Sasa hata kama kipato chako hakijaongezeka, ukipunguziwa matumizi, ina maana tayari umeshapata kuweka akiba. Yaani kwa maana nyingine tunakuongezea utajiri.
Fikiri labda tu nichukue nafasi hii kuongelea hali halisi ya upatikanaji wa gesi, na kama mnavyotambua ni kwamba tuna changamoto la ugonjwa wa corona, na ugonjwa wa corona umeathiri sekta nyingi, lakini niseme tu kwamba sekta yetu ya mafuta na gesi haijaathirika. Tumeathirika kidogo tu, lakini kwa sehemu kubwa nafikiri ilikuwa ni mvua zilizokuwa zinaendelea kunyesha. Tumekuwa na kipindi kirefu cha mvua, kwa hiyo tumepelekea kutumia umeme wa maji kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ile ilipelekea kushusha kidogo matumizi ya gesi, lakini tokea wiki kama mbili ambazo zimepita tumeona kwamba matumizi ya gesi yameanza kupanda. Mwezi uliopita tulikuwa tunatumia kiasi cha wastani wa futi za ujazo milioni 60, kwa hiyo zilishuka kidogo, lakini leo tunavyoongea hapa matumizi yamepanda na leo tuko katika matumizi ya futi za ujazo milioni 90 kwa siku. Kwa hiyo ni ongezeko kama la futi za ujazo milioni 30. Kwa hiyo inaonyesha kwamba biashara nyingi zimeanza kufungua, nyingi zilikuwa zimefungwa kwa sababu ya corona, lakini biashara nyingi zimeanza kufunguliwa na matumizi ya gesi yameanza kupanda, na vile vile matumizi ya gesi katika kuzalisha umeme yamepanda. Kwa hiyo nipende tu kutoa rai kwa Watanzania wote ni kwamba sekta yetu haijaathirika, tuna spare za kutosha, hatujaathirika na mitambo, na mitambo inaendelea kufanya kazi na tunaendelea kuongeza uzalishaji wa gesi asilia.